Nathuram Godse alimpiga risasi kifuani Gandhi au Gandhi na kusababisha kifo chake baba wa taifa la India. Ni Mahatma Gandhi, mtu anayeheshimiwa sana nchini India, aliuawa na Nathuram siku ya tarehe 30 Januari mwaka 1948. Baada ya tukio hilo, Godse alikamatwa na polisi na kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Kesi ya mauaji ya Gandhi ilikuwa moja ya kesi maarufu sana nchini India, na katika moja ya orodha ya kesi maarufu India, hii ilishika namba 1 India na namba 26 duniani. Kesi hiyo ilichukua zaidi ya mwaka mmoja, lakini baadaye mahakama kuu nchini India ilitoa hukumu ya kifo cha Godse. Alihukumiwa kifo tarehe 8 Novemba mwaka 1949, ingawa maombi ya kuhurumiwa yalitolewa na watoto wawili wa Gandhi, yani Manilal Gandhi na Ramdas Gandhi. Ombi hilo la msamaha kwa Godse lilikataliwa na waziri mkuu wa India wakati huo na naibu waziri mkuu na gavana mkuu. Hatimaye Godse alinyongwa katika gereza kuu la Ambala tarehe 15 Novemba mwaka 1949. Huyu Nathuram Vinayakrao Godse ni nani hasa? Nathuram Vinayakrao Godse alizaliwa tarehe 19 Mei mwaka 1910. Alizaliwa katika familia ya Maharashtrian Chitpavan Brahmin. Baba yake Vinayak Vamanrao Godse alikuwa ni mfanyakazi wa posta. Mama yake alikuwa Lakshmi. Godse alipozaliwa alipewa jina la Ramachandra. Hili jina la Nathuram alipewa kwa sababu ya tukio la bahati mbaya. Hii inamaanisha kwamba kabla kuzaliwa wazazi wake walikuwa na wavulana watatu na binti moja. Na wavulana wote watatu walikufa wakiwa wachanga. Kutokana na imani ya dini yao wakaona kuwa hiyo ni laana, hivyo wakaogopa laana hiyo iliyolenga watoto wa kiume kwao. Hivyo wakambadili jina mtoto wao Ramachandra na kumpa jina la kike la Nathuram. Hivyo Nathuram toka akiwa mchanga alilelewa kama msichana kwa miaka michache ya kwanza ya maisha yake. Ikiwa ni pamoja na kutobolewa pua na kuvishwa pete ya pua. Wakati huo ndipo alipopata jina la utani Nathuram. Lakini baada ya kaka yake mdogo kuzaliwa ndipo waliamini kuwa laana imeisha, ndipo walianza kumtendea kama mvulana. Hivyo basi, Godse alisoma katika shule ya mtaani huku Baramati mpaka darasa la 5. Na kisha kapelekwa kuishi na shangazi yake huko Pune ili asome katika shule ya Kiingereza. Nathuram Vinayak Godse alikatiza masomo ya sekondari na kufanya kazi kama mshonaji wa nguo. Miaka michache baadaye Godse alikuja kuwa muuaji wa Mahatma Gandhi. Alimpiga Gandhi risasi kifuani mara tatu huko New Delhi tarehe 30 Januari mwaka 1948. Awali huyu Godse alikuwa mzalendo wa Kihindu kutoka huko Pune. Pia alikuwa mwanachama wa chama cha RSS. Hili lilikuwa ni shirika la kujitolea la Kihindu la mrengo wa kulia. Godse aliamini kwamba Gandhi alipendelea matakwa ya kisiasa ya Waislamu wa India na Uingereza wakati wa kugawanya India mwaka 1947 iliyopelekea kuzaliwa kwa Pakistan. Godse alituhumiwa kupanga mauaji hayo akiwa na Narayan Apte na wengine sita ambao wote walihukumiwa vifungo vya maisha jela na wengine kifo. Kwa nini basi Godse alimuua Gandhi? Okay, ilikuwa hivi. Katika jioni ya tarehe 30 Januari mwaka 1948, Nathuram alimpiga risasi na kumuua Gandhi alipokuwa karibu naye. Wakati kiongozi huyo wa India anayeheshimika alipojitokeza katika mkutano wa maombi katika mji mkuu wa India, New Delhi. Nathuram mwenye umri wa miaka 38 wakati akitekeleza mauaji hayo alikuwa mwanachama wa Hindu Mahasabha, chama cha mrengo wa kulia kushoto. Chama hicho kilikuwa kimemshutumu Gandhi kwa kuwasaliti wa Hindu kwa kuwaunga mkono sana Waislamu na kutokuwa na msimamo mkali kuhusu Pakistan. Walikuwa wamemlaumu Gandhi kwa umwagaji damu ambao ulipelekea mgawanyiko ambao ulisababisha kuundwa kwa India na Pakistan mnamo mwaka 1947.
Baada ya mauaji hayo Godse alitiwa nguvuni na polisi na kufikishwa mahakamani siku 3 baadaye. Kutokana na umuhimu wa kesi hiyo mahakamani, ilimhukumu Godse kifo mwaka mmoja baada ya mauaji. Basi bwana, Godse alinyongwa Novemba mwaka 1949 baada ya mahakama ya juu zaidi kuidhinisha hukumu hiyo. Mhusika mwingine wa mauaji hayo na ya Rani Apte pia alipewa hukumu ya kifo, na wengine 6 walihukumiwa kifungo cha maisha jela. Kabla ya kujiunga na chama cha Hindu Mahasabha, Godse alikuwa mwanachama wa chama cha RSS kama nilivyotangulia kusema. Waziri Mkuu Narendra Modi mwenyewe ni mwanachama wa muda mrefu wa chama hicho cha Hindu Nationalism ambacho kimekuwepo kwa miaka 95. Hata hivyo, RSS ina mchango na ushawishi wa ndani katika serikali yake hata katika uchaguzi uliopita. Kwa miongo kadhaa RSS kilichora picha Godse kama mtu wa kabila la wazao aliyemuua baba wa taifa Mahatma Gandhi na kumwona Godse kama shujaa. Hata hivyo, kikundi cha Wahindu wa mrengo wa kushoto katika miaka hivi karibuni kimekuwa kikisifu shujaa wa Godse na kusherekea wazi wazi mauaji ya Gandhi. Mwaka jana mbunge wa BJP alimuelezea Godse kama mzalendo, japo hilo limekuwa likipingwa vikali na wabunge wa vyama vingine. Wakati wa kesi jaji alichukua zaidi ya saa 5 kusoma aya 150 za hukumu ya mahakama kuu juu ya kifo cha Gandhi na muuaji Godse na wenzake. Wakati Godse akijitetea mahakamani alisema hapakuwa na njama kumuua Gandhi, alipinga shtaka kwamba alitekeleza mauaji chini ya mwongozo wa kiongozi wake aitwaye Vinayak Damodar Savarkar ambaye alikuwa na mawazo ya Uhindu. Godse pia aliambia mahakama kuwa alikuwa ametoka katika RSS muda mrefu kabla kumuua Gandhi, hivyo asihusishwe na kundi la RSS. Dhirendra Jha, mwandishi wa kitabu kuhusu mauaji ya Gandhi, yani Gandhi Assassination, ameandika kwamba Godse alikuwa ni mfanyakazi maarufu wa RSS, hapakuwa na ushahidi wa kufukuzwa kwake kazi katika shirika. Taarifa za Godse iliyorekodiwa kabla kesi kuanza haikuwahi kutaja idara ya RSS baada ya kuwa mjumbe wa Hindu. Hata hivyo, kauli yake mahakamani ilisema kuwa alijiunga na Hindu baada ya kuondoka RSS, lakini alikaa kimya kuhusu ni lini hasa alifanya hivyo. Na huo ndio mwisho makala hii kwa leo. Usikose simulizi mpya wiki ijayo. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Aliyamtumi, mimi naitwa Ananias Edgar.